Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa faulink.com. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa Faulink. Huu mfumo una contain mifumo mingi sana. Cha kwanza takiwa na browser yako, kwa hiyo utaandika tu Faulink. Utaandika faulink.com. Ukishaingia faulink.com utakutana na mfumo wetu ambao unakuwa na mifumo mingi sana ndani yake. Kwa mfano hapa kuna mfumo wa matokeo kwa mashuleni, mfumo wa primary, sekondari, O level na advanced, lakini pia kuna mfumo wa mauzo ambapo unaweza ukajisajili ukaweza kufuatilia biashara yako bila shida yoyote. Lakini kuna mfumo wa wasibu, kuna mfumo wa vikoba, usimamizi wa vikoba, kuna mfumo wa mikopo, kuna mfumo wa ratiba ya na vitu vingine. Kwa sasa ili uweze kutumia mfumo wetu, wewe kama unataka mfumo wa matokeo utaklik hapo kwenye mfumo wa matokeo, then utakuja hapa huu. Sasa kama unataka mfumo ambao una contain madarasa mengi zaidi, kwa mfano form 1 mpaka form 4 na kuendelea, ina maana utakuja hapa hivi. Kama unataka usimamizi wa madarasa tofauti tofauti na unakuwa na option ya kuweka test nyingi, kwa hiyo hapa ndo mfumo utakao kutumia. Lakini kama unataka mfumo wa primary utaingia hapa moja kwa moja. Okay. Kama unataka kwa sekondari na unataka kusimamia tu kwa urahisi, na maana kwa darasa moja peke yake, utatumia hapa hivi. Lakini kama unataka ambao ni mfumo ambao ni simple simple, hauna shida yoyote, utakuja kutatumia hapa. Lakini all in all, kama unataka mfumo ambao ni una contain vitu vyote muhimu, unaweza uka-add madarasa tofauti tofauti, uka-add test tofauti tofauti na uka-manage kila kitu unachokitaka, basi utakuja kwenye mfumo wa matokeo namba 1. Kwa utaklik hapa kwa ajili ya kujisajili. Hakikisha unaweka hizi taarifa zote hapa. Utaweka jina lako, utaweka barua pepe, utaweka namba ya simu. Okay. Kwa hiyo kama kawaida utakuwa umejisajili kwenye mfumo bila shida yoyote. Ukishajisajili utaingia tu hapo moja kwa moja ili uweze kutumia mfumo wetu wa matokeo. Okay. Ya, lakini kama unataka kutumia mfumo wa mauzo utaklik hapa hivi kwa ajili ya kutumia mfumo wa mauzo. Kama una account utaingia moja kwa moja kwenye ingia hapa hivi, lakini kama una account utakuja kujisajili hapa hivi, utabonyeza jisajili sasa na utaweza kujisajili, then utaweza kuaccess na kutumia mfumo wa mauzo. Ni mfumo safi sana ambao hauna shida yoyote, unaweza ukapata details zote za mauzo, ukafuatilia mauzo kwa tarehe na details zote unazozitaka, ripoti na kila kitu ukakipata kwenye mfumo wetu wa mauzo. Lakini kuna mfumo wa wasibu kama kawaida, unapata pia taarifa zake. Kuna mfumo wa vikoba, kuna mfumo wa mikopo, kuna mfumo wa kutengeneza ratiba, timetable planner. Kwa hiyo hapo unatengeneza ratiba bila shida yoyote. Ni mfumo safi kabisa ambayo unaweza ukaitumia na ikakupa matokeo mazuri. Okay, kwa hiyo kama kawaida, ndugu mfuatiliaji wa Faulink channel hii hapa ilikuwa ni overview ya kutumia mfumo wetu. Lakini hii hapa ni huu mfumo ni kwa ajili ya kutrack mifumo ambayo tunasema ni mifumo simple. Unajisajili kama unataka kutumia mfumo simple, lakini kama unataka mfumo wa mauzo ambao ni complex zaidi, ambao unakuwa ni wa user mmoja, unaadi watumiaji tofauti tofauti, unaweza ukaadi biashara au kama una maduka zaidi ya moja na admin ukawa unasimamia maduka yote bila shida yoyote, wewe utakuja kwenye mfumo wako mwingine ambao kuna mfumo simple ambao nimekuandalia, ambao unaweza tu kaandika samelectrical.faulink.com. Huu hapa ni mfano tu wa mfumo wetu, ni mfano wa mteja wetu ambao tumeuandaa, ambao unakuwa namna hii hapa. Kwa hiyo hapa ni website, lakini ni mfumo kama unavyoona, mfumo safi kabisa ambao unaweza ukautumia na ukapata matokeo mazuri, ukasimamia biashara yako bila shida yoyote. Kama unavyoona ni mfumo safi kabisa ambao unaweza ukautumia na mambo yakaenda vizuri zaidi. Okay. Kwa hiyo unaweza ukatengenezewa mfumo kama huu hapa hivi, kama hautaki kutumia ule mfumo simple ambao unapatikana kwenye kujirejista moja kwa moja kwenye faulink.com. Kwa hiyo unatengenezewa mfumo wako simple bila shida yoyote. Mfumo unaweza ukamanage wewe mwenyewe, unakuwa na username za kwako wewe mwenyewe, una hadi watumiaji tofauti tofauti na mambo yakaenda vizuri bila shida. Lakini pia kuna mfumo mwingine, mfumo wa vikoba. Mfumo wa vikoba kama kawaida, kama unataka personalized mfumo wa vikoba kama unavyoona hapa, ni mfumo wa mteja wangu mmoja ambaye anautumia mfumo. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni simple. Kama una account utaingia hapa, kama una account utaingia hapa moja kwa moja na mambo yataweza kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajisajili moja kwa moja kwenye faulink.com, lakini pia unaweza uka request mfumo wako ambao ni mfumo wako pendwa kabisa, mfumo ambao unakuwa na jina lako na unaweza ukautumia bila shida yoyote. Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa faulink.com. Ni mfumo safi kabisa ambao ni secured, mifumo ina usalama hali ya juu, mifumo ni rahisi na salama kwa watumiaji wote. Gharama zetu ni ndogo ukilinganisha na mifumo mingine. Ni mfumo safi kabisa yenye gharama ndogo. Ya cha kushauri ndugu mfuatiliaji wa faulink.com, tusidanganywe kwamba karibu kwenye mifumo ya offline na nini. Kama unavyojua mfumo wa offline ni Excel ambayo ni kama faili, kwa hiyo usalama wake ni mdogo sana, inaweza ikapotea muda wowote, lakini pia inakupa limitation ya matumizi. Utatumia tu kwenye simu au hauwezi ukatumia kwenye simu, lazima uwe na kompyuta, lakini pia hauwezi ukatrack taarifa unazozihitaji muda wowote. Lakini huu mfumo wetu wa online unaweza ukatumia simu bila shida yote na ukapata details zote muhimu unazozitaka, na popote pale na mtumiaji yeyote unaweza ukampa akaunti akawa na uwezo wa kuaccess mfumo bila shida yote na matokeo yakawa mazuri. Kwa hiyo jisajili kupitia faulink.com, jisajili kupitia faulink.com ili uweze kupata matokeo mazuri. Lakini tunaweza tukawasiliana pia kupitia namba hizi hapa. Kuna namba hapa, tunaweza tukawasiliana kupitia hizi namba. Aidha unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma message, lakini pia unaweza ukatoa WhatsApp moja kwa moja kama unavyoona hapa. Kwa hiyo ni mifumo ya uhakika kabisa na kuhakikishia hutajutia kutumia mifumo yetu. Karibu sana, jisajili kwenye faulink.com, lakini subscribe kwenye channel yetu ya Faulink channel ili uweze kupata update mbalimbali na mafundisho ya mifumo yetu kama kawaida bila shida yoyote. Nikumbushe tu ndugu mfuatiliaji wa Faulink channel, ukijisajili kwenye mfumo wetu wowote ule wa Faulink, ukijisajili tafadhali tuwasiliane ili uweze kutumia mfumo comfortable, mfumo usiweze kufungiwa. Lakini pia kama utahitaji maelekezo, piga simu kupitia hizo namba ulizopewa ili uweze kupata msaada zaidi, lakini usitumie bila kupata maelekezo, kwa sababu mfumo wako unaweza ukafungiwa na ukapoteza data zako. Lakini kama umelipia, mfumo ni secured kabisa, hauna shida yoyote. Asante sana kwa kufuatilia Faulink channel. Ukitaka kuaccess mfumo wetu popote pale ulipo, andika faulink.com. Popote pale ulipo utaweza kuaccess mfumo wetu, utaweza kujirejista na utaweza kutumia mfumo wetu free kabisa bila shida yoyote. Lakini tafadhali ukishatumia ukauona kwamba unakufaa, tuwasiliane ili uweze kulipia na uweze kutoa kama ni ushauri, ili basi unapotumia mfumo utumie mfumo bila wasiwasi na Mfumo wako utakuwa uko salama na mfumo ni rahisi, kwa hiyo mambo yataenda vizuri na utafurahia huduma zetu. Asante sana.